Naitwa Celestina Sarwat, ni mratibu wa hudumu ngazi ya jamii wilaya ya Hanang'. Sisi tunatoa elimu kwa jamii. Hiyo elimu tunatoa hata katika makundi, mikusanyiko ya watu katika mitaa mbalimbali, vijiwe na nyumba kwa nyumba. Tunatoa elimu ya namna ya kujikinga na magonjwa ya milipuko kwa kuwapa elimu ya utumiaji wa hiyo dawa ya kutibu maji.
Hii ni dawa ya WaterGuard kwa ajili ya maji. Maji ya kunywa, maji ya kunawa. Kwa mazingira ya kwetu sabuni ipo. Ya kunawa tunatumia sabuni, ya kunywa tunatumia hii WaterGuard. Kwenye lita 20 ya maji unaweka vidonge viwili. Kwenye lita 10 unaweka kidonge kimoja. Hii kwa jina naitwa Vitania Aro, mkazi wa Sebasi, mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunawapa elimu kwamba haya magonjwa ya mlipuko na wao wawe wasafi, kwa sababu tunawapa mazingira yawe masafi zaidi. Na pale wale ambao sasa hivi hawawezi, si wenyewe wahudumu ngazi ya jamii tunafanya wenyewe. Tunafanya usafi wa yale mazingira, maji ndoo si tunasafisha, tunawachanganyia na dawa. Na sasa hivi haya maji tunawekea dawa ya watu wanayatumia kunywa, kunawia, kuogea. Kwa mazingira yetu hayo tunafanya wenyewe, na wale tunawapa elimu, wengine wanaelewa, wengine bado hawajakaa sawa.
Mimi kwa jina naitwa Jackson Marco kutoka kijiji cha Sebasi. Maafa haya mimi kwa kweli mambo ambayo nimeyafanya kwa sasa, nimewaelimisha wale ambao walioko kwenye kambi, nimewaelimisha, nimekaa na watoto pale, watu wazima, namna ya kutumia maji, wakati akienda chooni anatakiwa afanyeje, wakati wa kurudi anatakiwa afanye nini, wakati wa kwenda kula anatakiwa afanye nini.
Jina langu naitwa Loema Matayo, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii vijijini, kijiji cha Sarjanda, kata ya Gendabi. Kwa sasa tuko kwenye kituo cha afya na kwenye shule ya msingi Gendabi, tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuwashauri pia, kwa sababu wengi wao kwa sasa wamepatwa na msongo wa mawazo. Tunawatoa elimu na wenyewe wanatuelewa. Tunawafundisha jinsi ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Kwa sasa tunawaelimisha na tumetoa elimu. Kwa elimu ambayo tumetoa sasa, kwa lita 10 tunatoa kidonge kimoja, kwa lita 20 vidonge viwili. Baada kutoa hiyo elimu, wakaweka na wakaweza, na tumetoa elimu. Tukashauri pia ikifikapo siku ya pili wanamwaga hayo maji, wanaendelea kutuweka dawa nyingine. Na tumejaribu na tukawaelimisha, wamefahamu, wameelewa. Tunashukuru serikali ya Samia, Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na sisi wa kata ya Gendabi, ambapo tumeona huduma yao nzuri na ushirikiano wa taifa nzima.
Naitwa Innocent Ali Mohamed, ni mkazi wa kijiji hichi cha Sebasi, kata ya Gendabi, katika wilaya hii ya Hanang' tuliopatwa na majanga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wengi wetu wamesaidika na wengi wetu tumebaki. Sasa tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kama rais wetu, alikatisha na ziara yake akatukimbilia sisi. Nashukuru kwa dawa mlizotuletea. Hizi dawa ni tiba. Mimi najua WaterGuard ni tiba ya maji, ni dawa inayofanya maji kuwa safi na salama, inatoa vimelea vyote, inatoa viambukizi vyote katika maji. Naishauri jamii hii ya Gendabi, kijiji cha Sebasi na wote waliobaki, maji yetu kwa sababu ya kitu kilichojitokeza kule sio safi na salama. Tutumie WaterGuard ambayo inatibu maji. Hii maji hii ni nzuri, naiamini na najua, kwa sababu ikishatibu maji yanakuwa safi na salama. Magonjwa yote ya maambukizi hayatakuwa sehemu yetu tena. Tunawashukuru sana ninyi na tunashukuru kwa sapoti yenu. Muongeze vitendea kazi. Mama tunamshukuru sana, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa tamko zito sana. Taifa limehamia Gendabi, taifa limehamia Hanang', taifa limehamia Kateshi. Tunashukuru sana hata kwa nyinyi ndugu zetu kuja katika eneo hili. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua katika familia zenu na katika kazi zenu. Tunajua mnakutana na changamoto nzito ngumu. Mungu akawatie nguvu. Tunawashukuru sana.
Mimi kwa jina ni Aaron Oye, ni mzee mkazi wa kijiji cha Gendabi, kijiji cha Sebasi, kata ya Gendabi. Nashukuru sana. Kwanza ndio maana nimesema jamani, mmefika kijijini mwetu, Kwa kweli kutuona na kututakia hali halisi na mkajua mkaona kwa macho yenu. Kweli ninawaomba sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Naomba rais wetu, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, viongozi wote mpaka wa ngazi ya chini. Jamani, naomba tushirikiane ndugu zangu.
Mimi kwa jina naitwa Selina Sengai Mayo, ni mwananchi wa hapa Gendabi. Na kwa kweli tukio hilo lililotupata kweli tunaona ni zito, lakini kwa uwezo wa serikali na wote waliowajibika ndio tumeona haya mambo yamekuwa mepesi. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliohusika kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Baada ya mtu kuelimishwa, akijua umuhimu wake, anajua anakunywa maji salama na maji ya uhakika. Kwa hiyo watu wengine tunakunywa tu maji ni maji, lakini hayo kama mlivyoniwekea dawa hapa, ninapokunywa nakuwa na matumaini sana kwamba sasa hapa niko mahali salama. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati. Elimu ndio kitu muhimu na ni kuwaongeza hawa wahudumu. Hawa hawatoshi. Vijiji hivi Sebasi tu ya watu, na maana wana shughuli na yule ana shughuli. Kwa hiyo wakiongeza kama watu 10 wa aina hii kuwatoa hapa kijijini, kwa kweli wanafanya kazi.